Ni masikitiko kama tulivyokuwa tumezungumza, majonzi, huzuni, mwanadai na huyu inabidi kwa sababu alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Kwa hiyo na hata kwenye hizi barza tulikuwa naye, kwa hivyo inabidi tumkumbuke kidogo, alafu tuendelee na masuala mengine. Sheikh Saidi hapa katika mambo mengi sana.
Tayeb.
Tukisema tuweze kumzungumzia Sheikh Nyundo, tutaweza kutabahari kwa muda mrefu na hatutaweza kummaliza.
Naam.
Lakini baada ya hili inshallah, kama ilivyo, tumuombe dua tu, na kama ulivyosema hapa, umetuambia hili kwamba tusiwahesabu wale wamekufa, isipokuwa wako hai wala ruzukiwa.
Allah.
Na inshallah na miongoni mwa nini Sheikh Nyundo, na inshallah tunamhesabia hivyo kwamba yuko hai anaruzukiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tayeb, tayeb. Naam, naam, naam.
Twende sasa, hatujaingia bado kwenye mada, katika nukta nyingine kwamba tumekumbwa na janga au ugonjwa ambao umetambaa sana katika ulimwengu, na si mwingine isipokuwa maradhi haya yanaitwa ni COVID-19 au COVID-19, lakini yanatokana na virusi hivi vya corona, na sisi tunahimizwa na vyombo mbalimbali, Wizara ya Afya, afisi ya Mufti, juzi vile vile tumeitwa pale kuweza kulizungumza hili swala, tahadhari zimekuwa zenye kutolewa.
Naam.
Kwa hivyo na sisi inabidi tugusie kidogo hili, alafu tuweze kuingia katika mada tuliyoiandaa kwa siku ya leo. Sheikh Saidi Mwinyi, unatuambiaje katika hili? Karibu.
Waislamu, hili ni janga la dunia na dunia imetaharuki sana kwa janga hili la maradhi haya.
Naam. Tayib.
Na maradhi haya kwa ufahamu wangu mimi ni maradhi mapya kwenye masikio yangu.
Ndio.
Maana yake yale ya ukimwi sasa imekuwa maneno ya vijana cha mtoto tu, lakini hili ukipiga chafya tu watu ushawapata haruki kubwa, na wengine kukimbia kukimbia.
Na yani wanakimbia. Na
Na ilifika pahali Kenya alionekana mtu anatoruza mafua, walimuua
Subhanallah. Allahu akbar.
bila ushahidi wowote, na hata wengine alikuwa hana maradhi hayo, lakini walimuua, kuonyesha watu wanapenda kuishi zaidi sasa na wanaogopa kifo.
Ndio. Naam. Tayib.
Na Muislamu si hivyo alivyo. Muislamu kwa hakika wa kumuogopa mwanzo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Tayib. Tayib.
Waislamu wanapotajwa Allah basi hushtuka, lakini watu wanapenda kuishi, ukitaja corona wanashtuka tofauti.
Naam.
Kumbe kile ni kiumbe kimetumwa tu na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na haya Mtume aliyatabiri zamani kutokana na sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi naye na babake.
Radiyallahu
Siku moja anasema kunna julusan inda Rasulillah, tulikaa na Mtume sisi.
sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kukaa naye akatuambia maneno haya, ya maashira almuhajirina khisalun khams, enyi makundi ya muhajiri, mambo matano, inibtilitum bin, mkijaribiwa mambo hayo matano, wanazalna bikum, na takateremka mkaya nayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuja kuyapata mambo hayo matano.
Tayyib. Naam.
Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin hatta yulinu biha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslafihim, hayadhihiri machafu ya zinaa mpaka yakawa waziwazi kwa kutangazwa hasa, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye ataleta fimbo yake, ataleta maradhi ambayo huko nyuma hayakuwepo.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina.
Katika hayo mambo matano Mtume anatutabiria uchafu wa zinaa ukidhihiri wazi wazi na ukawa inaenezwa na kutangazwa na promotion ukafanyiwa, basi Mwenyezi Mungu hakubali.
Naam.
Mwenyezi Mungu ataleta maradhi yaliyokuwa hayapo.
Tayyib.
Sasa tumezoea sisi ukimwi mpaka mtu afanye kufanya, alafu tena ndo anapata yale maradhi.
Lakini sasa hivi watu wameyazoea kwa sababu wamepata kidogo takhfifu yake, kumeza vidonge hivi, hawayataji tena yale. Zinaa inatangazwa na kufanywa kama chakula. Wewe utakaa utasikia maneno kwenye vyombo vya habari, sijui nyie kama mnafanya hivyo, unasikia ongea ongea ongea, niongee nini we mtangazaji?
Naam.
Unapopima VVU sijui tumia kinga, alafu timiza malengo yako. Hasa ukitizama haya maneno na mtiririko wake, unajua hasa panahamasishwa zinaa, panahamasishwa zinaa, na watu kimya, na viongozi wapo wanasikia, wala hawapigi full stop.
Tayyib. Naam.
Lakini haya ni mambo Mwenyezi Mungu anamkera sana, kwa sababu zinaa ni dhambi ambayo inabadilisha utaratibu mzima wa maisha ya mwanadamu.
Tayyib.
Mwenyezi Mungu kaweka mwanadamu ujaji wake wa dunia anatokana na mbegu za manii. Sasa wewe zile ukizitia kwa halali, ukizitia kiharamu, anakuja mtoto. Yule mtoto atakosa baba halali, yule mtoto atakosa nasabu ya kurithi, yule mtoto atakosa silsili yote ile, itakuwa haipo, atakuwa hana babu, hana baba.
Naam.
Sisi Waislamu ndo tulivyo. Ili mtoto apate baba na babu, hapa ipitikane ndoa ya kisheria.
Tayyib kabisa.
Lakini watu wakichukua na kienyeji tu, Mwenyezi Mungu ataleta tafrani yake katika jamii yetu.
Tayyib.
Naam,
Ama kwa hakika ni kwamba kutokana na maasi kwa mujibu alivyozungumza shekhe au madhambi haya ndio tutapata maradhi ya aina mbalimbali. Sasa hivi imekurubia kwamba ukimwi umekuwa umekaa pembeni, isipokuwa badala yake Sheikh Saidi, tukiwa tunazungumzia kwa uchache tu kuhusiana na maradhi haya, kuna mambo mengi sana yanatolewa. Wapi zaidi tulipokuwa tumekosea?
kwa hakika tumemkosea Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anatueleza waziwazi katika kitabu chake, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yale yanokufikeni katika mabaya mabaya, basi jitizameni wenyewe, ni machumo ya mikono yenu, panakusudiwa madhambi hapo.
Naam. Naam. Tayyib.
Na hapo Mwenyezi Mungu kishasamehe mengi mno. Yani hii adhabu anotuletea kisha tusamehe mengi.
Tayyib.
Hili linakuja na tena hapa onjeni hili na hili lilokuja kwa kidogo tu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema hizi adhabu za duniani huwa ndogo ndogo tu. Walanudhikannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Kumbe malengo Mwenyezi Mungu kutuletea adhabu yake ikiwa maradhi au mengineyo, tupate kurejea katika mstari wa sawa.
Naam. Tayyib.
Tumjue yeye, tumtii yeye, tuwache tulokatazwa.
Naam.
Ndio lengo la Mwenyezi Mungu kuleta hivi, lakini watu wanajitia pambani, hawalioni hilo, wanasukumizia mengine.
Tayyib.
Lakini sasa wana mtu alojikwaa na kuanguka, anajitizama pale alipoanguka tu, hatizami alipojikwaa.
Palipojikwana.
Akarejea, kipi kilichoniangusha? Kumbe hili siki, akaling'oa ili daima dawama, akapita kwa salama na amani.
Tayyib.
Sisi tunadhurika kila mwaka na maradhi tofauti tofauti, ni madhambi. Na nchi yetu leo madini yameporomoka, zinaa ni maji ya kunywa, pombe imezagaa kila pahali.
Tayyib.
Zamani nchi hii huo ni magesti, zamani nchi hii huo ni mabaa.
Tayyib.
Leo mijumba ya ufuska imejaa na leseni kutolewa.
Naam.
Sasa haya ndio wanofanya nchi isikae sawa.
Tayyib. Asante sana. Ama kwa hakika ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na hii, lakini nimemuelewa Sheikh Said ni kwamba haya yote au mitihani tunayoipata kutokana na maradhi haya ya mlipuko, hususan kama hivi sasa hivi COVID-19 au corona, ni kutokana na hali halisi ya kwamba Mwenyezi Mungu anatufanya Ili turejee kwake.
Kwake.
Nimekuelewa Alhabib. Sasa tutakuja kuandaa kipindi kingine kuweza kufafanua zaidi, lakini leo tuingie moja kwa moja katika maudhui ambayo tulikuwa tumewaandalia watazamaji, na ni ombi lao kuhusiana na suala zima la ndoa, na ndoa hii zaidi tujikite katika ukewenza.
Ndio.
Lakini kabla ya kuingia kwenye ukewenza, tuambie kidogo nini ndoa, alafu tuingize katika ukewenza huu. Naam, karibu sana Sheikh Said.
Ndoa kisheria ni akdi sahihi aliyoridhia Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib.
Na hiyo akdi sahihi inamfanya mwanamume ajnabi wa kando kukaa kimapenzi na mwanamke wa kando, wakati Mwenyezi Mungu kaliridhia hilo.
Naam.
Na ndoa husimama kwa nguzo sita: apatikane mwenye kuoa na mwenye kuolewa kwa hiari zao bila kukamatiwa.
Tayib. Tayib.
Pili, matatu ipatikane mahari. Nne, apatikane walii. Tano, apatikane mashahidi. Sita, ipatikane kubul.
Tayib.
Nimekuozesha, nimemuoa, ndio kubul.
Naam.
Hapo anakuwa mke wa mtu na mume wa mtu.
Tayib.
Tayib.
Asante. Sheikh Said, tumeona katika kabla ya kuingia kwenye ukewenza umezungumza kitu hapa kwa makubaliano, lakini tukiangalia ndoa za sasa hivi za W, mimi kupendelea kuziita za www.com, na zile ndoa za nyuma zilizokuwa zimepita za wazee wetu ambazo tunaita ndoa za analog, ambao wakati mwingine wazee wanadumu kwa muda mrefu sana.
.com. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Wazee walikuwa na utaratibu ule wa kumchukua mtoto, ima kumvesha koti au mwanamke akaandaliwa akaambiwa leo jiandae, alafu ikawa huyu anapelekwa kule akenda akaozeshwa na hii ndoa hizi za zile na ndoa hii ya .com, na hapa kuna vitu umevizungumza, hii unaizungumziaje Alhaji?
Tayib. Mzee wa tamama ni ajibu ya mambo.
Naam.
Uko zamani mtu anaozeshwa hashauriwi wala haambiwi huu muda jiandae, wala haulizwi pa kukaa, wala haulizwi kazi yako kazi gani.
Naam. Ndiyo. Naam.
Ukifika umri kisha maliza masomo anapewa mke,
Naam.
na possibility zote hizi anabeba baba mzazi.
Ndiyo.
Na huu ndio Uislamu alokuja nao bwana wetu Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Waozesheni nyinyi wazazi, waozesheni wake wajane wenu, mjane aloachwa au aloacha.
Ina maana mjane sio walioachwa.
Mjane anakusudiwa pale afikia hirim za kuoa na kuolewa, wapewe kwa sharti la wema tu, wawe wema, sio miteja mnaitafutia watoto wa watu mkawapa.
Tayib. Lakini sasa hawa wateja hawa wataolewa na nani Sheikh Said?
Miteja aghlabu huwa mja na dume.
Au wataoa, ina maana hawa wasioe sasa.
Mwema kwa mwenziwe, mbaya na mbaba mwenziwe, wataoa, lakini ndo wale kwa wale wanakuta wale kwa wale.
Wale kwa wale. Tuendelee Alhabib. Naam.
Sasa wazee walikuwa wanajitambua enzi hizo.
Naam.
Kama sisi tuna zamana, tumezaa, tumesomesha, tumeedilisha, lakini na wajibu wetu kumpa mume na kumpa mke.
Naam. Tayib.
Unaona? Sasa yote yale mtoto anamjua mke, wala hajawa na mabuzi nje, hajawa akachupa kamba nje, anamjua mke kwa ile ndoa.
Tayib. Naam.
Na ukumbuke nyuma nilikwambia, hajashauriwa wala hajaambiwa atoe chake.
Ajaambiwa.
Yote hayo anafanya baba.
Tayib.
Kamweka kwake, chakula baba analeta kwa huko, kishapata watoto watatu, maisha ashayajua, ndio ashapata kibanda chake, anahamia huko sasa.
Tayib. Naam. Tayib.
Akitaka vurumai kuleta kumwacha mke, anaambiwa hapana, huyu wako kwani huyu si zamana yangu mie, wewe chako kipi ulichotoa?
Kabisa. Kabisa.
Lakini leo kwa sababu watoto wanachokifanya wanakifanya wenyewe, basi wana nguvu nacho.
Tayib.
Wana nguvu nacho. Na baba wajibu kaupoteza, basi anakuwa mnyonge. Na aghlabu wazee wa leo hawataki kuchukua zamana hii, wajibu wao huu, kwa sababu anaona nkimpa mkewe atashughulika na mkewe tu, mie tena hanjali tena, haniletei chochote tena.
Naam.
Basi mwanao huyo, mwanao ulomlea hasa ukamzaa ukamuidilisha, atakusahau vipi?
Tayib. Tayib, hawezi kukusahau. Naam, tumeianza kuweza kuizungumza ndoa, lakini twende kwanza tukapate tangazo, na mara baada ya tangazo tutarudi tena kuja kuendelea. Sasa tutajikita zaidi katika kuweza kuwazungumzia wake wenza. Vipi kuhusiana na wake wenza? Twende tukapate tangazo ambao ni wadhamini wetu na si wengine isipokuwa ni Big Dealers Electronics. Wako nyuma kituo cha polisi pale Malindi, ni wauzaji wa vifaa mbalimbali. Punde tu utapata kuelewa zaidi. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, nikiwa na Sheikh Said Mwinyi.
Mwinyi ya
Tupate mapumziko ya tangazo kisha tutarudi. Watamaman.
Big Electronics Dealers, duka la vifaa vya kielektroniki, linawatangazia wananchi wote kuwa wanauza vifaa mbalimbali vya umeme kwa jumla na rejareja kama vile television za kisasa, yaani flat screen za aina na saizi tofauti kama vile Samsung, LG, Star, Blackstone, Sony na kadhalika. Pia wanauza home theater na sabufa za ukubwa tofauti. Big Electronics Dealers utapata pasi aina tofauti, rice cooker, blender, mabuli ya umeme, mashine za kukandia unga, mashine za kufulia, yaani washing machine. Usisahau Big Electronics Dealers utajipatia fridge, freezer, cooker, oven, PlayStation, radio za magari, mashine za kunyolea pamoja na saa za mikononi, bila kusahau vifaa mbalimbali kwa matumizi ya nyumbani. Ewe mwananchi na mfanyabiashara, karibu Big Electronics Dealers, kwani bei zao ni nafuu. Wanapatikana nyuma ya kituo cha polisi Malindi na benki ya watu wa Zanzibar Malindi. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa simu namba 0777 32 21 75 au 0623 43 30 07. Kwa WhatsApp namba 0774 67 54 82. Pia Instagram utawapata kwa big_electronics_dealers. Bei zao ni nafuu, nyote mnakaribishwa. Big Electronics Dealers ndio habari ya mjini.
Big Electronics Dealers ni habari ya mjini, na tunasema ni habari ya mjini kweli. Sheikh Saidi, tunaingia sasa katika swala zima la ukewenza. Wengi sana wanaona ukewenza ni kama uhasama, ukewenza ni kama nini? Ukewenza?
Ukiweza Mwenyezi Mungu mwenyewe kaupanga kutokana na mume alivyomuumba.
Naam.
Mwanamume alotimia hasa, mke mmoja hamtoshi.
Tayib.
Na mazingira ya mke alivyoumbwa ya kuingia katika udhuru wao wa mwezi, unaona, na huyu mume wakati anahitaji, itabidi maumbile Mwenyezi Mungu alete fursa.
Naam.
Hii fursa Mwenyezi Mungu kaileta, lakini si lazima.
Tayib.
Mwenyezi Mungu kaeleza ya kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni.
Naam.
Haikuja kwa amri, imekuja kwa pendekezo.
Tayib.
Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na mkiogopea hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja.
Naam.
Ukiweza ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kaliumba la kuishi wake wawili kwenye zamana ya mume mmoja.
Naam.
Hilo ndo jibu lako.
Tayib. Kwenye urudia tena hapo.
Ukiweza, Mwenyezi Mungu kaumba wake wawili waishi chini ya zamana ya mume mmoja.
Naam. Chini ya dhamana ya mume mmoja. Taban, ni vizuri sana, umezungumza kitu adhimu kabisa. Lakini sasa Alhabib, ni kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi mimi niko huku na huku, manake nagusa kwa wanawake, nagusa na kwa wanaume, na wakati mwingine uchokoza chokoza mada kidogo ili tuende sawa. Kuna baadhi ya wanaume sasa hivi wanaoa ni kama showing.
Ndio.
Sawa, wata mama kaoa mke zaidi ya mmoja, hana sababu za msingi, kwa sababu yule wa tamama kamuona bwana Bakari Masudi kaoa na yeye kaoa, lakini huyu mke wa mwanzo ambaye aliyekuwa naye hawezi kumtimizia kwa mahitaji yake ya safari na baadhi ya vitu.
Hana sababu za msingi. Ndio. Ndio.
Hilo number one.
Na namba mbili ni kwamba tunapata malalamiko Sheikh Saidi kupitia vyombo vyetu vya habari kwamba fulani kaoa mke zaidi ya mmoja, lakini kule linatundikwa koti tu, hapapitwi.
Ndio.
Hapa unapazungumzia vipi?
Bila safi kesi ziko nyingi kwenye engeli hii, kike kiume.
Na tayib, naam,
Kuna watu wanaoa lakini hajajiuliza mie mume au mke.
naam,
Maana mume huwa na maamuzi, mke aamuliwe.
ndio, naam
Tahamaki mtu anajidai kuoa kisiri, na dunia leo haina siri. Wewe uko kwenye shughuli unapeleka mkono, unarishwa hewani, anakuambia mkeo kule.
kabisa.
Basi unafika wewe unaambiwa bwana wewe, kabla ya kuingia humu nataka umwache ule ule umuoa au humu usije tena.
Tayib.
Basi anafanya hivyo, anamwacha mtoto wa watu na hina zake na madeni ya shughuli hayajesha kulipwa kwa kumwogopa mkewe.
Naam.
Sasa huu ushirikina
Ushirikina kivipi?
huu ushirikina, kwa sababu unatakiwa umhofu Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe.
Uhisi labda unawapa watu chochoro kuweza kufanya mambo kama haya ikaonekana ni ushirikina.
Hii sheria, kwa sababu kitu kimoja kikubwa, ushiriki ni ushiriki. Mtu kufanya jambo akamuogopa kiumbe la halali hilo,
Tabani. Nimekuelewa sasa.
ukamwogopa kiumbe ukamwasi Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni shirki.
Sasa wewe kabla unajijua dhaifu, mkeo unamuogopa na unamjali, usengeoa, jipime, yakitokea mawimbi na dharba nitaweza kuhimili mie?
Naam.
Usiende kwenye nyumba za watu ukafanya watu waichukie ndoa, ukafanya watu wachukie mume mwenye wake wawili au mmoja, utaharibia wenzio.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Hiyo ndio lilokuwepo.
Taban. Sasa hapa tuangalie, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba miongoni mwayo baadhi ya wanawake wengi wanachukia ukewenza kwa sababu ya roho mbaya. Hili unalizungumziaje?
Ukiwenza husilimu, ukiwenza hausilimu.
Kwa nini, unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba kishachukia lile jambo mtu halipendi. Ndio maana mwanamke ukimuuliza kwenye mashafu kama itakuja sadfa muambue kuna aya ifutwe, basi ya mwanzo hii ndio isoma mathna wa thulatha wa wenyewe wanasema kwa mwingine sasa tunaichukia, lakini natoa wito
Mathna wa thulatha wa arba'ana. Tayib.
usije ukachukia maneno ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kubaya.
Kabisa.
Utapochukia aya ya Mungu umemchukia Mwenyezi Mungu mwenyewe, wala huna salama, wala Uislamu wako utakuwa ushauporomoa.
Tayib.
Tutafute la kusema, sio hilo la kuchukia maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wala Mwenyezi Mungu si dhalim wala si khain, kaleta maneno yake kwa islaha ya dunia, dunia iende vizuri.
Naam.
Sasa wewe utapenda umeo na mahawara wanne, wewe peke yako, lakini ana mahawara nje, utapenda vile?
Tayib.
Na unampenda kweli mumeo? Maana akifanya yale ya haramu hamtofufuliwa pamoja, mtapishana, we peponi yeye motoni, kwa madhambi anayofanya.
Naam.
Kwa sababu zina moja tu ya siku moja inaporomoa amali za miaka 70 zitakiwi.
Unasema
Zina moja tu ya siku moja inaporomoa amali za miaka 70 kwa mara moja tu.
ya siku moja. Naam. Subhanallah.
Na Mtume anasema mwenye kuzini kaivua imani yake kupitia kichwani kama kanzu inavyozuliwa.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar.
Imani yake kaivua. Si ni Muislamu kwa wakati ule, aanze upya amali zake kama uhai upo, haupeje kala hasara huyo.
Naam. Allahu akbar. Habari kubwa sana. Taban. Kwa hiyo unasema kwamba muhimu zaidi ni kuweza kujidhatiti katika mambo hayo.
Naam.
Unatupa misingi gani sasa ya kuweza kuenzi au ya kuwa bora katika kuendelea au kuitilia kimaadili hii ndoa zaidi ya mke mmoja, yani tunazungumza ukewenza.
Kabla mtu hajaamua kuoa wake wawili, kwanza ajiulize masuala mengi sana.
Naam. Tayib.
Maana siku hizi imani zenyewe ziko ncha vidole. Unaweza kuoa wewe, basi ile kuoa ulikuwa mtu mzuri kweli, ukachukiwa siku hiyo hiyo tu baada ya kujua.
Naam.
Kama mtoto wao shamuolea. Na kuna watu wanatafsiri kuolewa mume kuoa mke mwingine kuwa yeye ndo hana thamana tena, hapendwi tena.
Naam.
Mambo sivyo yalivyo.
Naam.
Huyo mtu anachunga heshima yake na dini yake tu.
Tayib.
Hasa kama wewe unampenda, ulikuwa pamoja naye. Na wallahi zipo faida, sio hasara tupu katika uke wetu.
Miongoni mwayo faida hizo ni zipi?
Faida zipo. Yule mume anapokwenda kule, wewe unajipanga kumpokea siku ya pili.
Tayib.
Yule mume kama kuna kazi, mfano kufua, kupigua pasi, haya yote haya hafanyi mfanya kazi.
Lakini anasema sikupi nini mimi mpaka unanifanyia jambo kama hivi. Kitu gani mimi Sheikh Saidi? Mwanamke sasa anasema kitu gani mimi sikutimizii labda mpaka nakupa sababu ya kuongeza.
Hakuna mwanamke bora, hakuna mwanamume bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu salli alayhi.
Na yeye kaumbiwa wake 9.
Naam.
Miongoni mwa hao 9 kulikuwa na Aisha mtoto wa Saidina Abi Bakri, kulikuwa na Hafsa binti Umar, kulikuwa na Zainab binti Jahshi.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Hawa wanawake wa kweli kweli hawa, lakini walijua tukiishi na huyu, tukimpa amani, tukimpa utulivu, tutapata raha za Mwenyezi Mungu na tutaingia Firdausi al-Ala.
Radiyallahu. Tayib. Kwa hivyo lengo zaidi ni kwamba
Lengo hapa tunapita tu, mtu asitazame maisha hapa, atizame maisha ya kwenda huko,
yaenda huko. Umezungumza aya kusema kwamba ile ikiwa hamwezi kufanya uadilifu basi bakini na moja.
basi abakie mmoja.
Uadilifu unaozungumzwa hapa ni uadilifu upi?
Uadilifu ya kwamba huku kulala siku 3 na huku ulale siku 3, labda akupe ruksa mwenyewe.
Na. Tayib.
Unaona? Huku ukipeleka chakula na kule upeleke chakula, haina maana huku unataka mhogo leo na kule upeleke mhogo, lakini unajali hudhulumu.
Na.
Huku kuna watoto wengi, nazidisha kidogo. Leo una uwezo wa kuku mmoja tu, na nikimkata katikati hatoshi, napeleka huku, lakini nina deni liko kichwani, na kule nitapeleka huku sileti.
Tayib.
Uadilifu wa mambo ulivyo,
Yani uadilifu katika masuala ya kugawa vile vile.
yote yote, zamu hasa kulala.
Na labda kwa sababu
Na kuna watu sasa hivi ndio wamejichomoza wengi sana.
Naam.
Mtu anaoa kwa ghilba,
Ukizungumza ghilba unazungumzia nini?
ghilba, mjanja,
Ujanja ujanja.
ujanja ujanja, anamwambia mke, naoa kwa siri kwa sababu na mke, lakini unruhusu nije mchana mchana tu, usiku sitoweza kuja kwa muda miezi 6, mke wangu mjamzito mpaka ajifungue.
Ndiyo.
Baada ya miezi 6 mambo yanataka sawa, mwanamke atakubali, wazee watakubali, watamuozesha.
Naam.
Itakatika miaka 5 anabadilisha sababu tu, anabadilisha sababu tu, kumbe anamhofu mkewe, kumbe anamhofu mkewe.
Tayib.
Na yule mke basi anakuwa ashagundua, lakini madamu kuna zamu, sikuopoi, jukumu lako mwenyewe shingoni mwako kwa Mungu.
Naam.
Mtakubali, mkiwa mtakubaliana, mie nioe tu, mimi niletee huduma tu, uje mchana mchana tu, mwenyewe kwa ridhaa yake, hakuna tatizo
Tayib. Kama atakubali yule mwenyewe ambaye anayeolewa.
kwa hiari yake. Lakini wewe umeingia miezi 6 tumeomba, miaka 5 unafika na bado unataka kuenda, watu wanashindwa, ndoa inakatika.
Na hii ndoa ya siri kwanza inakubaliwa au inakataliwa?
Ndoa ya siri inakubalika, inakubalika, haina neno.
Alhabib, haina neno. Na tunaambua na miongoni mwayo vile vile hata baadhi ya mashekhe na wengine, lakini watu wapo, mtu anaaga anakwenda Dar es Salaam kumbe anakwenda kuoa.
Ndoa ya siri haina neno. Au mtu mwanamke utamsikia, mimi mume wangu kaoa lakini hajaniambia. Si lazima kuambiwa.
Lakini sasa si lazima kuambiwa, lakini kuna kitu Alhabibu hapa kinazungumzwa sana.
Haya,
Vipi kuhusiana ni binadamu, kuna uhai na kuna umauti.
ndio.
Nimeoa kwa siri, katangulia yeye fahala wasala, umetangulia wewe Sheikh Said.
Ndio.
Maana mimi sipendelei sana, umetangulia wewe.
Ndio.
Maana kuna shekhe wangu mmoja hapa maarufu sana, alikuwa anamfanyia ndugu wa inna yeye alikuwa anamwambia ndugu yangu, kuna uhai, ule uhai anakuwa yeye, alafu kuna umauti, kuna uzima na kuna ugonjwa.
Mtume anaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun. Hiyo ndio safari bwana. Anajipa yeye. Kuna uhai na kuna umauti.
Mwisho akamwambia, kaka, mbona kila jambo baya unanifanyia mie? Sheikh Said, kuna uhai na umauti, umetangulia mbele ya haki, umeoa kwa siri, haki zake zitakuwaje?
Siri hiyo haina maana katika ile akdi ya ndoa mpya, hujamshirikisha wako wa damu.
Naam. Tayib.
Siri ile pasipigwe matwari, usivae joho kutoka nyumbani. Maana kuna watu humu wanachukua mfuko wa rambo ndo wanatia koti mbele kwa mbele tu, au wiki nzima analipeleka kwa rafiki yake mali bakanyekee, kuna siku nitalifata.
Ndio.
Basi siku analifata kaaga na Dar es Salaam, anakwenda kulichukua, ndo anakwenda kwenye akdi.
Naam.
Ndoa ya siri ipo, haina tatizo.
Haina tatizo.
Na kumficha mkeo pengine kwa hali zake, na unajua nikimwambia halifanyiki, fujo zake kali, lakini nitalifanya baada ya miezi mitatu, nitamwambia taratibu.
Naam.
Lakini nawaambia watu wanafanya hivi, wajitahidi mapema mapema, wenyewe waweke kitabu, waambie wake zao, maana akiupata umbea hapa kaliki.
Hapa kale nitakuja kuuliza kuna kitu baadaye, lakini mwisho mwisho wa kipindi ndo nitakuja kuliuliza ile swala. Sasa hivi acha tuendelee. Sasa miongoni mwa faida sasa za ukewenza ni zipi?
Faida za ukewenza, nyumba huwa mbili, huwezi kupika wewe, watoto wanakwenda kula kule. Na ninawaomba na ninawasihi watu waseme na roho zao. Mkiweka ile taasubu, chuki tu, yale manufaa yatakuwa madogo, hapatikani.
Naam. Tayib.
Wewe unaumwa, wewe umesafiri, wewe una udhuru, wewe una shughuli, basi wale watoto wachukuliwe, uende wakale huku, wakalale huku kwa yao, watoto wajuane. Hizi ndo faida kubwa, watoto wa nyumba hii na huku wanajuana ndugu wale.
Naam.
Lakini mama wanakuwa mashupavu, hawataki. Na mara nyingi mke mkubwa ndo anajiona yeye ana fungu kubwa kwa yule mume.
Tayib. Lakini sasa hivi .com nayo imekuwa ni kinyume chake. Wakati mwingine mke mdogo anapokuja anachukua maamuzi, yeye huja bora zaidi kuliko yule mke mkubwa. Yapo haya Sheikh Said, unazungumziaje?
Hiyo kama yapo, huna mfano mtoto kuwepo, lakini aghlabu mke mkubwa na alafu wanataka kukufanya wewe wawe upande wako.
Naam.
Mfano atakwenda huko, atasikia habari, maana anazitafiti. Bwana sasa hivi alokuwepo unayajua, siyajui.
Tayib.
Watu walikuwa na maisha mazuri wanaishi, lakini yule mume baada ya kuoa tu, yule mke mdogo kaingia kwenye ushirikina, basi yale anaanza kuyapanga panga hiyo, na anatafuta ujanja. Inna kaida kunna adhim.
Tayib.
Wanawake hawa wana vitimbi vikubwa, mara watapanga panga na ukuwa system, mume unaharibikiwa, unaacha mke, na pengine atachukua vitu ili akuaminishe kama hili jambo kweli nafanywa ubaya.
Na tuna
Anachukua mayai andikiwa na watu wataalamu wanaoitwa sini sisini ze sise, yanapigwa juu ya bati huko.
Nayaelewa Sheikh Said mambo haya.
Mbinu za wanawake kali, ili uamini kama inafanywa ubaya.
Au labda
Sasa wewe unatetea tetea vipi hapa?
Sheikh Said kuna baadhi ya wakati alikukuta haya, maana unavyoelezea kwa ushahidi mzuri kabisa yalikukuta au ulisikia Sheikh Said?
Haya mambo yapo, na anasema
Na tuna sawa, tunafunika funika kidogo.
unaona maneno.
Naam.
Sasa mtu ukiwa huko vizuri, ndio maana unaambiwa usisadiki kila unachokiona kwa ghafla, kifanyia uchunguzi, kwa sababu hata alfajiri ziko mbili.
Naam.
Kuna alfajiri kudhubu ya uongo, hasa waadhini wakiamka tu wakaona sawa kiadhini, kumbe 9 ya usiku hakujaacha bado.
Tayib. Naam.
Hasa na wewe mambo ukiona nyumbani hafta, mayai yamepigwa, yameandikwa vipi, au magamba vipi, mimi naogopa tena, atajifanya kuekti, naogopa zoa mwenyewe naogopa.
Hiyo
Sasa wewe ukiwa kidogo huko vizuri, mambo unapenda kuyavamia kwa pupa, unamwacha huko mbele, kwa sababu wakati unajieleza
Tayib. Na hiyo hicho ni kipengele maalum cha ushirikina katika ndoa.
utakuwa umedhulumu.
Tutakuja tukiendelea zaidi katika vipindi vinavyokuja, na hususan tukiwa na wale magwiji wenyewe vile vile, naye Sheikh Salim Madia yeye ni mweledi katika fani hii. Unaamini kwamba ushirikina katika ndoa upo?
Hakuna kisichokuwepo, upo, lakini mimi siamini hivyo kikubwa.
Unaamini Sheikh Said? Naam. Kwa sababu kuna watu tunaambiwa wengine wamewezwa.
Mtu kwa sababu kitu kimoja kikubwa, ngoja kwanza.
Naam.
Mwenyezi Mungu uko hivi, ukimuomba kwa wema atakupa, ukimuomba kwa ubaya atakupa.
Naam. Tayib.
Unaona? Lakini kwa ubaya atakuja kukuadhibu, kwa wema ndio atakupongeza. Unaona?
Naam.
Na wapo duniani watu wema na wabaya vile vile. Kuna watu wanasema duniani, ya Rabbi nipe duniani, akhera kaniadhibu upendavyo.
Naam.
Huyu hataona tabu kufanya yale, na pengine ofisi za waganga ziko mwao.
Kwa hiyo ushirikina kwenye ndoa upo.
Upo na kwenye mambo yote upo, lakini hauna nguvu kwa muumini wa kweli.
Taban. Kwa sababu tunaona Sheikh Saidi kwamba kuna baadhi ya wanaume wamekuwa ni wenye kuwezwa sana, na baadhi anamili sana kwa labda anamili sana kwa mke mdogo au kwa mke mkubwa, huku kwa mke mdogo yani inategemeana, anakuwa akienda kule labda ni mtu wa kukasirika, si mtu wa kuweza kutekeleza baadhi ya mambo, lakini akija kwa huyu mke mwingine inakuwa yeye ni ala kawezwa.
Ngoja hapo kuna kuwezwa kihalali na kuwezwa kiuharamu.
Hapo unapazungumziaje Alhabib? Kwa nini?
Kuwezwa kihalali kule anayapata mazuri, na jubilat nufusu liman ahsana ilaiha, nafsi imeumbwa kumpenda anayefanya wema.
Naam.
Kule unakirimiwa, maji unaikwa chooni, pengine hali ya hewa ni ya joto unaikiwa ya baridi, ya baridi unaikiwa ya moto, Mambo yote yanakwenda kinidhamu nzuri.
Tayib.
Huku kutandika kitanda unaambiwa tandika mwenyewe, mmechoka. Nataka chai, jiko sile pale pale, na Uislamu unasema mume ndo kapike.
Naam.
Ya mradi mambo vitimbi vitimbi tu, kwa sababu umeoa. Kwa sababu umeoa ongeza mke, vitimbi vitimbi tu. Wewe utapenda siku gani ya zamu ikuangukie kwa nani?
Tayib.
Utapenda huku unakotukuzwa na kupendwa vizuri. Sasa kuwezwa wakati mwingine vile vitimbi vile vinakufanya usitamani kwenda kwa mke mkubwa au mdogo.
Utatambua vipi sasa kama hii nimewezwa kihalali na nimewezwa hii kiushirikina?
Utatambua kutokana na yale mambo yanavyokuja.
Naam.
Mwanadamu kwa udhaifu wake hawezi kuficha jambo mpaka iwe tamati, hawezi, ataponyokwa tu.
Tayib.
Utamuona kumbe wewe kuishi kote unatumia vitu hivi. Kuna siku itasadifu kabati mkeo, utataka kwenda kuchukua kitu kinokuhusu, unaweza kukuta vitu vya kaganga. Mungu hatomstiri huyu, ipo siku atamfedhehesha, utajua kumbe. Na wewe mwenyewe utajiona nyendo zako na ufahamu wako na mapito yako.
Tayib.
Watu watakuwa wanakuambia mama kama yupo, baba yupo, mbona hatukuelewi? Na wewe utajipima. Maana kuna mapenzi ya kisheria.
Kabisa, manake kuna wengine Habiba wanakatisha mpaka safari.
Sasa
Nadhani unanifahamu.
ndio
Akiwa kwa mke huyu mambo yanakuwa mazuri na safari spidi inakuwa nzuri, kama 120, kama spidi 80, lakini akienda kule tu ikipiga start habari hamna kitu Alhabibu. Naam.
tunachoambizana wakati mwingine vihonjo na uzuri wa mambo, na mtu anapojitolea stamina unapata kutokana na mtu huyu. Mwingine anajiandalia kile kile ulichompa, anakibalanza, anakuwekea maziwa, anakupigia na asali, anakupigia supu hapa, anakuwekea make vyakula vile vinamsha safari.
Hisia zile.
Unaona? Anakuambia maneno mazuri, hakutii msongo wa mawazo, anakuambia habari nzuri, hakukeri.
Tayib.
Maana kuna watu wakishafika kwenye medani,
Kwenye safari hizo.
tu wanagombana pale kwanza.
Allah.
Kuna nini kipa?
Hamna kitu Alhabib.
Wanagombana pale.
Ni mtihani mkubwa.
Lakini mtu mnazungumza vizuri, mnapatana vizuri, mnakwenda, anakuandalia chakula chako, anakuandalia mahitaji yako, anakuandalia hivi, anakuambia mazuri.
Kwa hiyo lako wewe
Mambo yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo lako wewe zaidi Sheikh Saidi ni kwamba unavyotuambia kuwa yani vikorombwezo vizidi katika ndoa ili mambo yawe tamam. Utaratibu wa zamu uko vipi?
Utaratibu wa zamu nazo mwenyewe Mungu hajakuwekea sheria. Ukisema 3 kwa 3 imepita, ukisema 1 kwa 1 imepita.
Naam.
Mfano wake huo.
Iko haja ya kukaa.
Ila akisema bwana wewe, kwa hali yangu na ugonjwa wangu ni radhi kwangu uwe 1 kule 3.
Hapo sawa, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Na iko haja labda ya kukaa na mke huyu au mke huyu au wote kwa pamoja, ukashauriana nao wakakupa ushauri wao ukaufanyia kazi katika swala zima la zamu.
Lile jambo ni miliki yako, ila wao kama wanaombi na rai watakupa.
Naam.
Na rai hiyo sio unabagua pa kuchagua.
Tayib.
Ile rai sikiliza, mume wangu mimi siku hizi sijisikii, niko vingine.
Naam.
Kwa hiyo hali yangu ninakuomba kwanza wiki nzima kuwepo huko. Utakuja kuuliza hali, kuwaletea mahitaji na hivi, alafu utakuwepo.
Naam.
Au unaweza nilikuwa nimelazimu nikikaa hapa niwajibike tu. Naweza kuweko hapa mwenyewe na vitabu vyangu, alafu nalala tu kuvuta nguvu.
Naam.
Ile rai unategemea, unaweza kuitika au isiitike. Unaweza kuwepo tu kama baba wa nyumba. Unaweza mimi nakuja hapa kwa hilo tu, na wajia wanangu niwasomeshe, niwasikilize, ni hivi katika kutengeneza, na wajibu wako kusimamia.
Naam. Tayib, asante. Na kuna baadhi ya waume Sheikh Saidi ni wenye kusafiri safiri sana.
Ndio
Leo nchi hii au kadha au vipi, ana wake wawili, wakati mwingine ana uwezo utaratibu wake hapa uwe vipi katika ile swala zima la safari? Wakati mwingine anasafiri na mke mmoja na mke mmoja anakuwa anabakia, utaratibu wake uko vipi?
Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam likimfikia hilo la kusafiri na anataka kuchukua keze, anapiga kura, itomwangukia ndo huyo.
Allahumma salli ala
Lakini katika kura kama wewe ishakuangukia, basi nyingine utamwambia mwenzio hajenda, namchukua yeye ili zioane.
Ndio maana hapo kwa
Au labda unamchukua mke kutokana na fani yake. Wewe unakwenda hospitali, mke mmoja dokta, haijalishi hapo unamchukua yule dokta na mwenyeji wake kwenda kusaidia. Hapo tena si mke tena yule, umemchukua daktari. Tumeelewana?
Tayib.
Umemtaja mume hapa, mmekumbuka kitu. Kuna watu sisi wanaume
Naam.
anapolala zamu ndo anapeleka chakula kizuri hivi hivi. Si utaratibu.
Tayib.
Si utaratibu. Labda uwe maana yake ndo kama yale niliyosema mwanzo. Hapa unaweka hichi kwa sababu ya mfuko wako, lakini unajua mimi hale sikupeleka, nitapeleka pale siku nyingine nitachokipata kulipa hii.
Naam.
Ndio utaratibu unavyokwenda.
Tayib. Na utaratibu unavyokwenda, kuna baadhi ya watu tumeona kwamba katika hizi habari zaidi tunaamini hapa kwenye swala zima la zamu, siku tatu huku siku tatu huku, anasafiri anaondoka labda siku hii siku tatu za huyu, lakini katika safari yake huyu bado kule ajenda, lakini pengine anaporudi tena ishamwangukia tena huyu. Hapo utaratibu wake unakuwaje?
Kwani unapokuwa hupo bado inaendelea ile zamu.
Ndio tuweke sawa alhabibu.
Unapoondoka unahesabu, mfano wewe unafanya siku mbili mbili, umelala siku moja tu, ya pili haikutimia, umesafiri. Ukirudi basi unafikia pale, lakini unakwenda zako kule.
Kwa hiyo ina maana hapa unapoondoka hii siku ya tatu au kama ni ya pili, kule unaposafiri inaruka dhambi.
Nakwambia vipi? Hairuki, unarejea pale pale.
Lakini sasa huyu wakati unaondoka kule hajapata haki zake, alafu umesafiri umerudi tena anaendelea kupata siku tatu.
Yawezekana umeondoka siku moja, wewe si zamu zako mbili mbili, umeondoka siku moja, unakuja kuimaliza ya pili, lakini umeondoka siku ya pili ishakwisha, basi unarejea kule.
Naam. Tayib. Asante. Na kuna utaratibu huu wa zamu, lakini huyu ambaye wakati mwingine sio zamu yake, akawa anapita tu mchana labda katika masuala mengine na nini, wakati mwingine hata na safari na kadha, hili linakuwaje? Umenielewa nadhani.
Nakuelewa.
Vipi hapa?
Unaweza kutimiza yote kama na huku hutoyaharibu ya huku. Kama unahisi mie marathoni yangu siwezi kwenda mbio hizo, basi tulia tu, ngoje mwenye haki yake umpe.
Usihangaike tena kwenda kwenye marathon kule.
Maana itakuwa kilio kisomo vurumai kubwa.
Asante sana. Kilio ina maana kitakuwa kiliokuwa chenye kifuma hali ya juu sana.
Naam, naam, naam.
Asante sana Sheikh Said. Ama kwa hakika nikiangalia wakati hapa unakataa kabisa Sheikh Said kwa siku ya leo, na bila shaka ni kwamba wakati ni ukuta. Tukupe sasa maneno mawili matatu ya nasaha ili tuweze kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Sheikh Said, tafadhali.
Nasaha zangu, turudi kwenye coronavirus.
Naam.
Hili janga limekuja, Mwenyezi Mungu kashusha ghadhabu zake kwa maudhi yote tulomfanyia, na kweli madhambi tunayo.
Naam. Tayib.
Kisiwa chetu hichi kishatoa mtume hichi mwanamke daraja bovu hapo.
Naam. Hichi. Taban, nimekuelewa.
Kisiwa chetu hichi kishatokea mtu anamtukana mtume.
Naam.
Na akasafirishwa kwenye mazingira tusiyotambua.
Tayib.
Makubwa yote hayo.
Naam.
Kisiwa chetu hichi tunasikia liwati ota mizizi kike kiume.
Naam.
Kisiwa chetu hichi vijana wetu wanaangamia kwa madawa kulevya, na wanadawa kulevya hakuna kosa waloliacha kando, kila kitu wanafanya.
Naam. Naam.
Sasa yote haya yanakuja, lakini Mungu anatuonyesha tugonjwa hili bado lilikuwa si letu.
Tayib.
Lilikuwa si letu. Na hao wagonjwa walikuwa huko kambini Kidimni ni wapita njia tu, watalii, sio sie wenyewe.
Naam. Tayib.
Lakini kama hatujamrejea Mwenyezi Mungu, tukamcheza shere Mwenyezi Mungu kwa njia tunaona hizi hatuna makosa, tutakuja kupata letu wenyewe hapa.
Tayib.
Tutafutane.
Asante sana, tutakuja kupata letu wenyewe, tutafutane. Ndivyo ambavyo wanavyofikia tamati Sheikh Said kwa siku ya leo katika kipindi cha Barza ya Zinjibar. Na zaidi tulikuwa tumegusia kuhusiana na swala zima la ndoa na tukaweza kugusa nukta zile kwa kumkumbuka Al-Habib Nyundo pamoja na corona kidogo, lakini zaidi na zaidi ni kwamba tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, kwa sababu hili ni janga la dunia na madhambi kutokana na maasi ambayo
Linasababishwa na madhambi, sio virus.
Sheikh Saidi anasema kwamba sio virus. Tutaweza zaidi kuweza kumuuliza kwa muda mwingine kwamba kwa nini, ni maoni yake. Yeye anasema kwamba sio virus, ni madhambi ambayo yanaweza kusababisha.
Kwa nini sio virus?
Kwa hivyo tumrudishe.
Najibu hapa hapa, walillahi junudu samawati wal ardh.
Naam, taban.
Mungu ana majeshi mengi. Ule virus katumwa na Mungu kwa madhambi yaliokuwa.
Lakini sasa umesema sio virus.
Kwani anoua nani? Si Mwenyezi Mungu kupitia Israeli?
Kwa hiyo huyu virus katumwa na Mwenyezi.
Si anatumwa dereva sio kugonga.
Tayib.
Virus katumwa
Kwa hiyo ni miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
naye Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina cha kuongeza isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na kuishukuru crew yangu nzima ya Zinjibar TV, kuanzia kwa watu wangu mahiri kabisa, kwa ndugu yangu bwana Director Photography, ndugu yangu bwana Kahale, asante sana. Asante sana bwana Ali au babu wa shamba, asante sana. Asante sana vile vile mhariri wetu naye si mwingine isipokuwa ni bwana Bakari Masud au almaarufu BM, asante sana, ambaye alikuwa akituchanganyia picha, na si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu bwana Ali Hasira, pamoja naye vile vile mtu wa graphics naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu bwana Uthman, asante sana. Asante sana ndugu yangu bwana Mansur Al Rawahi pamoja na dereva wetu bwana Yusuf, asante sana. Ama kwa hakika hatuweza kumsahau mkurugenzi wetu wa Zinjibar TV Sheikh Salim Mardhia, asante sana. Lakini vile vile ana fani nyingine katika masuala ya tiba, tunamshukuru naye sana sana. Sheikh wetu Sheikh Saidi tunamshukuru naye kwa harakati zake na kuwa pamoja nasi kututilia baraka katika kipindi cha Barza Zinjibar, naye tunamshukuru sana sana.
Mwenye ya Rab.
Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Tukutane wiki ijayo panapo uhai na majaliwa. Wakati ni kuanzia saa 3 mpaka majira haya ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki, ndio tunakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Je, wiki ijayo tutakuwa na nani? Basi tulia hapo hapo Zinjibar TV kuweza kujua nani tutakayekuwa naye katika wiki ijayo insha Allah. Mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran Sheikh.
Allahumma ya Rab, ya Rab.
Napeana mikono au nani? Ala.
Ndio.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.